Wakongo wamepokea kwa mshtuko na usikitifu kifo cha mwanasiasa mkongwe, mpigania uhuru, mpinzani na mtetea demokrasia Etienne Tshisekedi aliyefariki Jumatano jioni mjini Brussels. Msemaji wa chama chake cha upinzani cha UDPS Bruno Tshibala alithibitisha kifo chake kwa Sauti Amerika akisema Tshisekedi alifariki baada ya kukutana na daktari wake walompima na kueleza kwamba hana matatizo makubwa ya afya, lakini muda mfupi baadaye alifariki. Wafuasi wake walikusanyika katika makao makuu ya UDPS huko Kinshasa wakieleza usikitifu wao. Ibrahim Matende anasema
D'être calme, d'être aussi fort, parce que c'est la loi de la nature. C'est Dieu qui avait planifié son temps.
inabidi tuwe watulivu na kuwa na nguvu kwa sababu haya ndiyo majaliwa.
On est là et nous allons continuer toujours la même lutte.
Mwenyezi Mungu amepanga wakati wake umeshafika. Sisi tutaendelea kupambana. Wengi wanalia wakisema rais wao ametoweka, hawajui la kufanya. David Mukeba, katibu mkuu wa vijana wa chama cha UDPS, anasema
Nous, nous sommes une génération qui lutte pour l'alternance. Nos grands-parents ont lutté pour obtenir l'indépendance, ils l'ont eu.
kizazi chetu tunapigania kuleta mabadiliko ya uongozi.
Le président Etienne Tshisekedi qui vient de nous quitter a sacrifié toute sa vie pour lutter pour l'instauration de la démocratie dans ce pays.
Mababu zetu walipigania uhuru na waliupata. Rais Etienne Tshisekedi aliyetuacha alitumia maisha yake yote kupigania demokrasia nchini mwetu, na ametupa jukumu la kupigania kupata mabadiliko ya utawala, na tutaendelea na mapambano.
Et nous, il nous a légué, il nous avait demandé, donner une mission de lutter pour l'obtention de l'alternance. Et nous allons continuer cette lutte-là. Et voilà.
Kifo cha Tshisekedi kimetokea wakati mazungumzo yanaendelea juu ya kuundwa utawala wa mpito kati ya serikali na upinzani baada ya kukubaliana mwezi Disemba kwamba Rais Joseph Kabila ataondoka madarakani mwishoni mwa mwaka 2017 na utawala wa mpito utaundwa. Kiongozi huyo mpinzani wa muda mrefu tangu utawala wa Mobutu Sese Seko alielekea Brussels Januari 24 kwa ajili ya kupimwa kutokana na umri wake wa miaka 84 na akiwa mtu mwenye kisukari kwa muda mrefu. Hakuonekana hadharani kwa muda mrefu hadi mwaka jana Julai aliporudi nyumbani na kupokelewa kwa shangwe kama shujaa baada ya kuishi uhamishoni kwa miaka miwili, na hapo alianzisha upinzani dhidi ya mhula watatu wa Kabila. Alitarajiwa kuongoza tume ya ufuatiliaji ya makubaliano na mtoto wake Felix akitajwa kama atakuwa waziri mkuu wa utawala mpito. Wakongo hivi sasa kwa usikitifu wanajitayarisha kumpokea kwa mara ya mwisho mtetezi wao mkubwa wa uhuru na demokrasia Etienne Tshisekedi. Mola amlaze pema. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
19 septembre na banza soki.